Moja ni chakula na lishe. Hakuna mtu hapa Tanzania kwa mfano anakula ugali bila maharage na mboga mboga. Lakini sio tu Tanzania, Afrika nzima. Cha pili, kipato. Maharage na mazao ya mboga mboga yanaleta kipato kwa familia nyingi, kwa kina mama, kwa vijana. La tatu ni kwa ajili ya ajira niite. Watu wengi sana wameajiriwa katika hii sekta, au kwenye kuzalisha, kwenye kusafirisha, kwenye kuchambua, kwenye kuuza. Akina mama lishe wote ajira yao iko kwenye haya mazao mawili tu, mboga mboga na maharage. Kwa hiyo haya ni mazao muhimu, sio tu kwa watu binafsi, vile vile kwa usalama wenyewe wa taifa, watu kushiba wakakaa vizuri na furaha yao, lakini vile vile kwa kuzuia magonjwa nyemelezi yale yasiyoambukizwa. Nini kifanyike? Mambo yanayopaswa kufanyika ni yafuatayo. Kwanza, wakulima waelewe kwamba katika dunia ya sasa hivi huwezi kulimia tumbo tu. Ulime kwa ajili ya biashara, uuze, upate pesa, ujikimu, ununue vocha, umpigie mwanao simu, si ndio? Hiyo ni ya kwanza. Lakini ya pili ni serikali kubadilisha sera. Ukiangalia mazao ya mboga mboga, hasa haya mazao ya mboga za kienyeji, ukiangalia sera za serikali, hakuna mahali ambako wanaongelea uendelezaji wa mbegu zake, ulaji wake. Cha tatu, kuhakikisha kwamba kuna sera na hali wezeshi ya kuyafanya haya mazao yawe kwenye mfumo wa chakula. Kwa mfano mashuleni, watoto wale chakula chenye mboga na maharage, kwa sababu ni muhimu kwa afya yao, hasa katika ule umri balehe. Kwa hiyo mambo mengine nadhani tu yatakuja baadaye, lakini hiyo kwanza kuelewesha wakulima, ya pili kuwa na mazingira wezeshi pamoja na sera, na ya tatu kuhakikisha kwamba masoko yanafanya kazi vizuri.
Ya Pekani kutoka Malawi, Milele Agro Processing. Sisi tuna wakulima 70,000, tunawasaidia kuwaelekeza jinsi ya kulima maharage na mboga mboga. Sasa hiyo information kuleta kwa wakulima ni lazima wafanye serious demonstration. Ile kufanya serious demonstration, wakulima lazima waelewe. Wakulima si kusikia tu, ni kufanya, to touch, feel, to be engaged with the community. Hiyo ndio ina lack. Bara za Afrika ni lazima government hata zenyewe lazima they take it very seriously. Kilimo ni biashara. Lazima government they take it seriously and they get involved from grassroots levels. Si kukuja tu kuangalia saa zile watu wamefanya zao. Wanaanza from scratch kuelekeza farmers. So both communities, donors, developing partner, agricultural specialists waanze chini kwa wakulima. Hivyo itafanya kazi. Si kuenda kuelekeza vile mtafanya. Waanze kutoka chini. Zile demonstration wana capacitate. Hivyo na extension services is critical, inaendelea continuously na kukuwa na hiyo seed banks na hizo seed materials, clean seed material ili increase yield. It's a must. Yeah.
Tutafanyaje sasa na vizazi vijavyo, badala ya kuja kukuta tu tayari watu wanalima wenyewe waingie moja kwa moja, hasa vijana?
Vijana tuko na program Malawi tunafanya kwa CCA, Community Agribusiness Entrepreneurs Agri Advisors.
Naitwa Frederick Asia, na ningesema ya kwamba mkutano huu umekuwa wa maana kwetu sana, sababu unatuwezesha kuweza kupatana na washikadau katika hii sekta ambayo inahusisha wakulima wa mboga pamoja na wakulima wa maharagwe kwa pamoja, na tunaweza patana na washikadau wote ili tuweze kuelewa zaidi utoaji wa mboga ambazo zina virutubishi ambavyo zitasaidia yule mtumizi aweze kunufaika. Sababu kama mkulima ninatoa ile mboga kuwezesha mtumizi apate bidhaa ambayo inastahili kwa afya yake. Kwa hivyo kushikana na washikadau itatuwezesha kujibu maswali kadha wa kadha ambayo yanahusiana na utoaji wa mboga. Ukiangalia kuna hii climate change ambayo inatuguza sana.
Tunaweza kushirikana na washikadau wengine ambao wanaweza kutuelekeza mbinu gani mzuri ambayo tunaweza toa mboga kwa wingi bila kubadilisha virutubishi ambavyo viko kwa zile mboga, lakini tuweze kuimarisha afya ya watumizi wetu kutoka eneo hili letu.